Karibu mtazamaji kwenye Shajara sehemu ya pili, tukisubiri pia Shajara sehemu ya tatu. Tuko na wageni ndani ya studio mtazamaji. Niliweza kukutana na Shosho hapa wiki iliyopita, si ndio Shosh? Tulikutana hapo kwa gate na Mshosho alikuja akisema anataka usaidizi, na ni jambo ambalo liliweza kutugusa mtazamaji. Hali yake kama mnavyoiona haiko sawa, lakini ndani ya studio pia niko na mtoto wake. Anasema ni mtoto wa tano kama sijakosea, lakini anasema kabla mama aanze kupata ugonjwa, mtazamaji amini usiamini, Shosha amepitia masaibu chungu nzima. Ni masaibu ya aina gani? Labda nianze kumtambulisha mama upande wangu wa kulia. Kwa majina unaitwa nani mama?
Mi naitwa Judy Wayua Kyende, Machakos.
Kutoka wapi? Karibu sana.
Asante.
Na mam naitwa nani?
Pauline Mbaika Kyende.
Kutoka wapi mam?
Mbiuni.
Machakos.
Machakos.
Karibu sana Shosh. We ni mrembo lakini najua.
Machakos.
Ulikuwa ulitesa sana.
Asante.
Ulitesa sana ukiwa msichana. Ulisumbua sana. Nimekuona ulisumbua kabisa. Na kwa mtoto wa Pauline, labda uweze kutuelezea mama alianza masaibu yake wakati gani kabla aanze kusikia kwamba jicho linamuuma?
Tuseme kwanza huyo kijana nilikuwa nakuelezea alingojeka ugonjwa ya tumbo ili
Kijana yupi wajua kwa mtazamaji hajui tulikuwa tumeongea nini? Labda
kijana mwenye amenifuata alikuwa anafura tumbo inatoshana hivi, unasema ako na mimba.
Ambaye ni mtoto wa Shosh, mtoto wa mama.
Mwenye amenifuata sasa nini, akipelekwa hospitali alikuwa anatoa damu mingi nini, anapona anarudi nyumbani, kisha anaanza tena hiyo ugonjwa inaanza tena, anapelekwa hospitali, anaenda anapona anarudi.
Kenyatta.
Sasa dakika ya mwisho ilianza tu nini hivyo tu, akapelekwa Kenyatta, akaenda akakufia huko, huyo tukamzika. Haya, nini baba ya
Aliambiwa ako na ugonjwa gani?
yeye ati nini inaitwa aje
Itumbo.
Ile hemorrhoids.
hii ya tumbo ati
Itema.
Ulcers.
hapana, siji
Haya ni sawa tu. Mkamuuguza.
Sasa akakufa huyo, tukamzika. Baba yangu akapigwa na stroke.
Kwa ajili ya kifo cha
Yeye sasa huyu alipigwa na stroke tukielekea corona. Sasa huyu alikufa wakati wa corona. Sasa penye tulizika baba yangu, sasa huyu na huyo kijana, sasa huyu akaanza hiyo ugonjwa ya jicho, kijana naye akaanza hiyo ugonjwa ya kufura tumbo tena. Sasa huyo mwenye tulizika mwezi wa pili. Sasa nini, madhi akaona badala ya kushughulika na jicho yake, akaanza sasa kushughulika na huyo kijana mtoto yake.
Mtoto wake alikuwa anaangalia mtoto wake.
Akaanza kushughulika naye, hata ameuza hata kichaka, ni kama amembakisha tu mahali amejenga. Akishughulika juu ya hiyo ugonjwa, juu ilikuwa inakula pesa mingi sana.
Ya huyo kijana.
Hata huyo mwingine ilikuwa tu inakula pesa mingi
Kuma 2020.
Ha?
sana.
Kutoka 2020 mwezi wa 6.
Yes mama.
Kufikia 2025 mwezi wa 2 alikufa tarehe 8 mwezi wa 2.
Alikuwa anaumwa aje mama? Alikuwa anaumwa na nini?
Ni tumbo ilifura, ngamleta hospitali Machakos, alitolewa maji namna hiyo kupika musi, ngimaliza mwezi mmoja hiyo maji imerudi tena, ngamtolea ingi Machakos hivi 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 hivi.
Ilikuwa tu inafula, miguu inafula.
Kupikia ninaenda dakika ya mwisho, inaenda ngaona ile nini ile daktari ina mtu anasema akawekewa nini pesa. Hiyo ya mwisho ngatolewa pesa 300, ngili 30, 38, ngili 38, 75. Na hiyo daktari niende ngamaona ama soso waka. Soso waka.
Yes, social.
Ngaoneshwa ni bibi ingine. Akaniambia mama, umehangaika sana, kuja nikuonese. Ngaenda huko. Ngaenda ngaoneshwa, ngaeleza kila kitu. Akanipatia nini barua. Akaniambia, mama, si uende utolee mtoto wako uende nyumbani. Hiyo pesa maliwachia kwa neno ya Mungu. Basi mtoto hiyo ananisumbua, ananisumbua, ananisumbua kupika mwezi wa pili tarehe 8 amekufa.
Akikusumbua hapo ndo jicho lako likaanza kuuma mama?
Hii si ndio?
Alikuwa tu na jicho.
Wewe alikonjeka mwezi wa 6 na mimi nikagonjeka mwezi wa Januari 2020, mwezi wa Januari. Na wewe alikonjeka mwezi wa 6 alikonjeka, na bwana yangu amekufa mwezi wa 5 tarehe 1.
Walifuatana hivyo.
Hivi ile patana.
Na watoto wangapi mama?
Sasa watoto ile ninayo ilibakia watoto 4, na moja alikuwa na ugonjwa wa kichwa.
So umebaki na watoto wanne. Mama, tueleze kuhusiana na ugonjwa wako wa jicho sasa. Unasikia aje kwanza?
Hiyo ugonjwa ilikuwa ikianza ilikuwa inaniuma sana.
Ilianza aje?
Unaona? Ngaenda kwa hospitali Machakos, saa ile ni mtoto wangu amelala huko, ngaandikiwa ndawa, ngaweka ndawa, imekwisha, ngaenda nganunua ingine. Hivi hivi hivi.
Ilikuwa inakuwasha tu.
Hiyo inaniuma na sasa ikatoa damu hivi hivi hivi, lakini sasa saa hii kuuma imewacha kidogo.
Na labda tuongee na mtoto wako hapa.
Ina
Labda tuelezee mam, safari ya mama kuanza kuumwa na hiyo jicho ilikuwaje mpaka kiasi cha kwamba mmeona kwamba limeweza kutoka kabisa. Ilikuwaje mama?
Ilianzia ka kitu kadogo. Nini tukafikiria kuna kitu ingine, ngonjwa ingine inatokeanga kwa njicho. Kwa Wakamba tunaitanga sijui ndoko. Sasa tukafikiria ni hiyo. Sasa nini ikaendelea na kufura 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 kufura. Mimi sasa nikaona sasa imefika mwisho, nikaenda tuko nini tumebaki wanne. Nini wanaume wawili na wasichana wawili. Na huyu msichana mmoja mwenye alikuwa anasaidia mama, mjumi sina uwezo. Alingojeka akili. Ana kichwa mzuri.
Mtoto wa mama bado.
Ana kichwa mzuri sasa my sister. Sasa mwenye tumebaki na yeye. Sasa huyo ndio alikuwa tegemeo yake. Sasa nikaona nilikuwa nimeoleka Kitui. Hata niko na watoto wangu hapa ni tu Nairobi.
Ukaacha ndoa yako.
Sasa
Ukasema uje uguze mama.
juu kama ningekuwa huko singeweza. Nikaenda nikaambia mabradha zangu, tume nini mumeangalia tu brother yangu nini huyu alikuwa anaitwa Kilonzo akakufa. Tukaangalia huyu nini ni baba yangu akakufa. Huyu ni kijana amekufa. Sasa madhe sitamwangalia akufe. Lazima nimshughulikie vile tunaweza. Na nikamchukua sasa nikakuja na yeye.
Wanasema mama ni mama. So ilianza aje mama, tuelezee?
Ilianza tu kufimba tu na ikaendelea na kufimba kufimba kufimba. Nikaona nini haiponi, hairudi nyuma. Akienda hospitali akitibiwa hakuna usaidizi.
So nini ilikuwa inamuuma wakati huo, jicho peke yake ama mpaka kichwa?
Alikuwa anaumwa na jicho na kichwa. Na inatoa nini? Inatoa uchafu. Sasa mimi nini alikuwa anaenda hospitali ingine hapo ya Mkikuyu private, huyo ndio alikuwa anamtibu. Akaenda akamwambia mimi nimefika mwisho. Juu sasa hiyo jicho imeleta magonjwa mingi. Inaleta pressure, kuumwa na kichwa, inaleta magonjwa mingi sana. Anaumwa na kila mahali. Huyo daktari akamwambia mimi nimefika mwisho, nini kama uko na mtu unajua anaweza kukupeleka hospitali kubwa kama Kenyatta, Kikuyu, senye huko ndio anaweza saidika, lakini kwa saa hii mimi siwezi nikakusaidia.
Ilifika wakati gani kwamba uliona kwamba jicho sasa limetoka kabisa mahali kwake?
Sasa mimi unajua ilikuwa tu inaendelea na kufula tu pole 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 pole, nikaangalia nikaona hata imekula kabisa. Ukiangalia hiyo jicho iko na kidonda ndani. Iko na kidonda ndani na hata inatoa damu. Kuna wakati unafika inaanza kutoa damu hiyo jicho, hiyo kitu inaanza kutoa damu. Sasa hiyo anauma na kichwa. Na fresha. Anakaanga saa yote kaa anakunywa dawa, kaa anakunywa dawa sababu ya hiyo jicho. Akaangi bila dawa.
Kwa hivi sasa mam, ukifunga jicho moja hii ingine inaona?
Hii inaona kidogo, ona hii inaona. Hii inaona.
Hii inaona.
Hii inaona. Kwanza hii inaona kidogo na hii ukifanya hivi inaona.
Ah, mama.
Inaona.
Oh.
Hii ilikuwa na nguvu kushinda hii. Inaona. Inaona kidogo hii.
So usifanye hivyo mam, usifanye hivyo.
Ukifanya hivi inaona kidogo.
Pole pole.
Na nilikuwa na ugonjwa mingi mgongo, nikasikia nini hii mguu ilikuwa
Anaumwa na kipali.
inanisumbua sana.
So shoshu, ukitaka kuona paka uinue hiyo nyama ndio uone vizuri.
Si vizuri sana, ni kidogo. Nikifanya hivi inaona hiyo kidogo kidogo.
Na mmejaribu matibabu ama mmehangaika kwanza kabla muende kupata matibabu? Mmehangaika wapi mama?
Si hata huko Machakos wakati alikuwa kijana yake amelazwa huko. Si walichukua nyama yake wakasema wanapeleka Kenyatta Hospital. Sasa huko nini venye walirudisha majibu wakamwambia ni growth. So anatakikana aende akakatwe hiyo jicho. Lakini asikuwa na uwezo ya kumpeleka akakatwe hiyo jicho.
Aliambiwa akakatwe jicho?
Huko Machakos walichukua kanyama wakapeleka Kenyatta. Wakakuja wakamwambia ni growth na inatakikana ikatwe. Na mimi sasa sikuwa na uwezo ya kumpeleka ili akakatwe hiyo jicho.
Na kwa hivi sasa mmetafuta matibabu. Imekuwaje?
Si tulienda Kikuyu. Daktari akasema hiyo jicho inataka ikatwe haraka. Wakasema ni growth. Na wakasema kuko na kidonda huko ndani na imekula sana. So akikatwa hiyo jicho kuko na nyama ingine sijui itatolewa saidi hii iwekwe hapo ndio ikave hiyo nafasi, hiyo shimo. Ikave hiyo shimo juu akikatwa lazima pakuwe na shimo. Hata walikuwa wananiuliza kwa nini nimekaa na yeye sana nini hiyo kidonda ikakula jicho nini sana hivyo.
Na kwa nini umekaa naye sana?
Si ni kukosa pesa. Si ni kukosa pesa, niko na watoto.
Unajua na chakula
Wanataka pesa ya shule. Hata nini sasa nimedaiwa nini nyumba karibu miezi 4.
Shoshu, unasemaje?
Chakula ndio sita. Huyo kuja kunisukua kwa nyumbani kwangu. Tabu iko mingi sana. Chakula ni sita, nini ni dawa ni sita, nini ni sita. Nihangaika sana.
Na ule ulikuwa umemtegemea hayuko.
Hayuko.
Imagine.
Watoto ndio hao.
Hayuko. Niliambia mtu akaniniambia mimi sina pesa. Vumilia utapona. Nitapona ni nini? Hakuna dawa, hakuna nini. Mnataka mniangalie kupika saa 8 nikupe.
Oh, Imam, hawezi kufa shosh.
Tabu sana.
Utakuwa sawa, utapona. Kwa hivyo sasa ni nini ambacho kinahitajika kwa hivi sasa? Manake kidogo muda naona leo hatutakuwa na mazungumzo marefu. Ni nini ambacho kinahitajika kwa hivi sasa?
Ni pesa ya hospitali. Na hata pia ya chakula ni shida.
Naona watu wameshaanza kumpigia shosh simu.
Ya nyumba. Chakula ni kuko na shida.
Halo. Halo.
Shosh.
Usichukue simu, achana nayo.
Shosh ni watazamaji kwa yule ambaye unatazama kwa hivi sasa, tusipigie Shosh simu kwa hivi sasa. Lete Shosh simu yako. Ehe, kidogo Shosh. Acha tu wasikupigie kwa hivi sasa. Ni watu ambao wanataka kusaidia. I think ni SMS.
Peter, acha nimrushie tu kidogo. Pole Shosh. Usijali, ni simu ambayo unapigiwa na leo umekuwa na mafans. Umeona Shosh? Umekuwa na mashabiki. Wanakupigia sasa leo.
Amen, amen.
Eh?
Amen.
Lakini mimi nina imani kwamba utasaidika. Kama ni kitu kidogo na unasema kwamba Naam.
Amen. Katika jina la Yesu.
Unasema katika jina la Kabisa.
Yesu.
So unasema kwamba ni jicho ambalo linaona, unahitaji tu huo uvimbe utolewe haraka iwezekanavyo. Ndipo sasa uweze kuona, pressure ipungue, kichwa kiache kuuma, Mgongo pia inakuuma sana mama.
Na mgongo. Sana sana. Kama unaona ninaenda hivi si kukua. Ni mgongo.
Oh, si design. Shosha anasema si design ya
Ni ugonjwa wa mgongo.
Okay, sasa Shosh utapona haki. Nakumbuka nikuona mara ya kwanza kidogo ulikuwa umeweza kukata tamaa. Leo kidogo siku ya pili tunaonana, at least naona kidogo una matumaini, unasema kwamba mimi nitapona. Na hata naona umevaa your Sunday best. Kabisa, uko smart sana Shosh. Na kwa mtazamaji ambaye anakutazama kwa hivi sasa Shosh, tukiangalia kamera ile, ungependa kumwambia nini, akusaidia aje? Unahitaji usaidizi gani mama? Ukiangalia pale, zungumza na mtu anakutazama. Waambie venye unataka usaidizi.
Mimi ninataka usaidizi wa hiyo ugonjwa wangu, mnisaidie nipate kitu cha kuenda hospitali. Niliambiwa niende hiyo kitu nitolewe na ni pesa mingi sana na sina uwezo kabisa. Mimi ninahangaika sana ni hiyo ugonjwa. Kupika mimi ninapika mwisho. Ninasema Mungu anisaidie.
Haya, nambari hiyo mtazamaji, kama unavyoiona nambari ya Shosh tuweze kumsaidia ni 0701 824311 824311 ndiyo namba ya Shosh, 0701 824311 ndio wako ndani ya studio kwa hivi sasa. Angependa kusaidika mtazamaji kidogo, angalau aweze kutoa ule uvimbe ulioko kwenye jicho lake. Mtazamaji, kwa wale watoto ambao walikuwa wamewategemea, ameweza kuwaarifu kwamba kadhaa waliweza kufariki, amebaki na wawili. Mmoja yuko hapa ndani yetu ndani ya studio, mwingine anasema kidogo akili yake haiko sawa, na ni watoto ambao walikuwa wanawategemea mno. Bwana pia aliweza kumtegemea mno, lakini kwa hivi sasa Mungu aliweza kumchukua, na yeye kwa hivi sasa anakutegemea wewe mtazamaji. Tuweze kumsaidia siku hii ya leo aende katika hospitali ya Kijabe kama ama ni Kiambu, Kikuyu, aha, hospitali ya Kikuyu apate kusaidika kuhusiana na uvimbe ambao ulioko kwa hivi sasa, apunguze ile maumivu ya kichwa, pressure.
Kikuyu,
Kama unavyoona linatokaga machozi kila saa mtazamaji. Hivyo ndo hali ya Shosh Pauline Mwende yuko 0701824311. Tukitaka baraka mtazamaji, tumsaidie siku hii ya leo, manake huwezi jua leo ni yeye, kesho inaweza kuwa wewe mtazamaji. Kwa hivi sasa napumzika kidogo, niko na Shajara sehemu ya tatu. Shajara sehemu ya tatu niko naye Fatma Omar ambaye atakuja hapa ndani ya studio. Anasema alipatikana na ugonjwa wa hemophilia miaka iliyopita. Amepitia mengi mtazamaji, kuvuja damu kwa wingi na mambo tofauti tofauti ameweza kupitia. Anasema kwamba siku ya leo pia angependa sana kuja kuzungumzia wewe mtazamaji, umpate kumfahamu zaidi, tuelewe jinsi hali yake ilivyo kwa hivi sasa. Lakini kwa hivi sasa naarifiwa kwamba tunaenda moja kwa moja kwa hadhiri tupate kusikia mawili matatu, alafu turudi naye Fatma Omar ndani ya studio. Sini mbali.